TV, live the future. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika Bewisa TV na mimi Benson Mmari. Karibu sana katika maombi ya mwezi wa 10. Haya ni maombi maalum ambayo tumekufikishia kama ambavyo imekuwa ada hapa Bewisa TV kuwa na maombi ya kila mwezi. Kama ambavyo neno la Mungu linasema, utufundishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa ufahamu, tujipatie moyo wa hekima. Basi na sisi tunaendelea kuzihesabu siku kwa ile neema ambayo Mungu ametujalia kuhesabu siku na miezi. Kwa hiyo tunahesabu mwezi wa 10 kwa neema yake Mungu, na hapa ndipo ambapo Mungu anataka kuzungumza na sisi tena kwa habari ya mwezi huu wa 10. Mwezi wa 10 ni mwezi ambao tunauita Oktoba. Katika kalenda ya Gregory tunaita Oktoba. Kwa maelezo zaidi kuhusu tabia za miezi na tabia za kalenda, angalia maombi ya mwezi wa 7, ambapo huko nimeelezea kwa kirefu tofauti ya kalenda ya Gregory, kalenda ya Kirumi na kalenda nyingine zilizotangulia. Na kwa wakati huu tunahesabu muda na miaka kupitia kalenda ya Gregory. Baada ya kalenda ile ya Kirumi kupita muda wake na kubadilishwa, tunakuwa na kalenda nyingine ya Gregory. Na katika kalenda hii ya Gregory, mwezi wa 10 umeitwa mwezi Oktoba. Oktoba. Neno okto linamaanisha nane. Nane. Kwa tafsiri kwamba mwezi huu kabla ya kubadilika kwa kalenda ya Kirumi, mwezi huu ulikuwa ni mwezi wa nane. Ni mwezi wa nane. Kwa hiyo okto inamaanisha nane. Okto inamaanisha nane. Na tunapozungumza juu ya ulikuwa ni mwezi wa nane, ina maana kwamba baadaye marekebisho yalifanyika na kwamba kukaongezewa katika kalenda mpya ambayo sasa ndio hii kalenda ya Gregory kutoka kalenda ya Kirumi, basi kukatokea kalenda hii ya Gregory ambapo iliongezeka Januari na Februari. Kwa hiyo badala ya Machi kuwa Machi, Machi ikawa Januari. Kwa msingi huo, Oktoba ya wakati huo ambao mwezi wa 8 ikawa ni mwezi wa 10. Kwa hiyo tafadhali sana, tukifahamu tabia za miezi hii, basi tutakuwa na moyo wa ufahamu hasa kwa majina yake. Kwa hiyo tunapozungumza pia kwa habari ya Oktoba, tunazungumza juu ya unabii na ufunuo ambao Mungu ameusema kwetu kupitia Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 10. Neno la Mungu nasema, kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo. Maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Kwa nini Mungu anazungumza na sisi katika neno hili? Hebu tutafakari. Kwanza tuombe. Mungu, asante kwa ajili ya neno hili ambalo Mungu umetupa. Asante kwa ajili ya neema yako ambayo Bwana umeachilia kwetu. Sifa na utukufu ni kwako. Naomba Mungu useme nasi na ujifunue kwetu kwa njia ya neno hili. Ukalithibitishe na kulifunua neno lako ndani yetu. Ukatupe nguvu, ukatupe uwezo, tukakufurahia hata kama kuna changamoto za maisha. Katika jina la Yesu Kristo, ukaonekane katika udhaifu, ukaonekane katika ufidhuli, ukaonekane katika misiba, ukaonekane katika adha, ukaonekane katika shida, kwa maana tumekutumaini wewe, na tuwapo dhaifu ndipo tulipo na nguvu. Ni katika jina la Yesu, amen. Tunazungumza juu ya mwezi wa 10 ambao tunauita Oktoba. Mwezi huu ni mwezi lango la robo ya mwaka inayosalia. Tunapozungumza sasa hivi, mimi leo nazungumza ni tarehe 30 mwezi wa 9, na nazungumza juu ya kesho tarehe 1. Tunazungumza juu ya kipindi ambacho tunakifunga leo cha robo ya tatu ya mwaka, na kwa hiyo tunazungumza pia kwa ajili ya robo ya 4 ya mwaka. Kama tukigawanya Mwaka katika sehemu nne, basi tunapata robo ya mwisho ambao ni mwezi wa 10, wa 11 na wa 12. Kwa hiyo inawezekana katika robo tatu zilizotangulia kumekuwako na udhaifu, kumekuwako na ufedhuli, kumekuwako na misiba, kumekuwako na adha, kumekuwako na shida, na hivyo vyote yumkini vimekutokea kwa sababu umeamua kumchagua Kristo. Vimetokea kwa sababu msimamo wako ni kuhakikisha haki inatokea. Msimamo wako ni kuhakikisha mapenzi ya Mungu yanatimizwa. Mwezi huu ambao ni mwezi wa funga mwaka, ni mwezi wa robo ya mwisho, unaofungua robo ya mwisho ya mwaka. Mungu anasema na sisi kwamba katikati ya udhaifu unaouona na katikati ya udhaifu yumkini ulioanza nao ama umekuwapo katika robo tatu zilizotangulia, hapo ndipo ambapo Mungu anakwenda kukutia nguvu. Ni kusema mwezi wa 10 Mungu anafunua habari ya kutiwa upya nguvu, kwa maana katika marathon ya mwaka mzima basi ungeweza kuwa na mwendo wa taratibu katika hiyo marathon, lakini marathon ikikaribia mwishoni, hapo ndipo ambapo mwendo unatakiwa kuongezeka. Kama umewahi kufanya marathon, marathon yoyote haihitaji we mkimbiaji uanze kwa spidi kubwa. Inahitaji mkimbiaji uanze kwa mwendo wa taratibu. Na ukiona unakaribia mwisho wa ile marathon wa kule kukimbia, ndipo ambapo unaongeza mwendo zaidi. Ndio kusema Mungu haangalii ulivyopita robo ya kwanza, Mungu haangalii ulivyopita robo ya pili wala ya tatu. Mungu anaangalia jinsi utakavyohitimisha robo ya mwisho ya nne. Na kwa hiyo yeye ni Mungu atazamaye mwisho kabla ya mwanzo. Anatangaza mwisho kabla ya mwanzo. Na hii robo ya mwisho anatangaza kutiwa nguvu kwa watu wake. Anatangaza kutiwa nguvu kwa watu wake. Na mimi na wewe, maadamu tumeunganishwa ndani yake, basi yeye hututia nguvu. Neno la Mungu linasema wakati wa mwisho wa maisha ya Kristo katika bustani ya Getsemane, malaika walishuka wakamtia nguvu Kristo, na jasho kama matone ya damu likamdondoka. Nini maana yake? Karibu na mwisho, inawezekana ndio kipindi ambacho huwa tunaweza kuwa tumekata tamaa. Karibu na mwisho, inawezekana ni kipindi ambacho tuna kikombe tunatamani kituepuke. Tumevumilia, karibu tunakata tamaa. Pale ambapo mwanadamu anaona anafika mwisho, Mungu huanzia hapo hapo. Kwa hiyo hii ni miezi mitatu ya kipekee, miezi ya kutiwa nguvu. Ndio maana anasema niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Wakati wa udhaifu ni wakati ambapo unatazamia kutimiza jambo. Karibu na kumaliza mwaka, kuna vitu umeshakata tamaa, umesema haiwezekani tena mwaka huu. Kuolewa haiwezekani labda mwaka huu. Ulipanga ni mwaka huu. Kuoa ulipanga ni mwaka huu, lakini unaona kama ndo mwisho. Kupata kazi ulipanga ni mwaka huu, lakini unaona kama ndo mwisho. Kuanzisha biashara ulipanga iwe mwaka huu, lakini unaona kama ndi mwisho. Mawazo yako ni kama yamefika mwisho. Nia yako, ari yako imepungua kwa sababu kuna ufidhuli, kuna udhaifu, kuna misiba ndani yako, pengine una adha na shida mbalimbali. Basi tufahamu hapo ambapo unaona kana kwamba ndo mwisho, ukimpa Mungu nafasi, yeye anakutia nguvu katikati ya udhaifu ulionao, katikati ya udhaifu ulionao. Na ujue dunia inaweza kukupangia udhaifu katikati ya nguvu, lakini Mungu Anakupangia nguvu katikati ya udhaifu. Dunia inaweza kukupangia ama kukuletea ghadhabu katikati ya amani, lakini Mungu anakupa amani katikati ya ghadhabu. Ndiye Mungu wetu wa ajabu. Kwa hiyo kipindi hiki cha miezi ambayo ni robo ya mwaka tunahitimisha kwa habari ya maisha na ustawi wako binafsi, kiuchumi, kiroho, kifikra, kiupeo, kwa namna yoyote ile. Unapojiona dhaifu, pengine unajiona mgonjwa, pengine unajiona katika hali fulani, basi tazamia kuongezewa nguvu na Mungu unayemtumaini, Yesu Kristo, Yehova aliye hai. Kwa hiyo tafadhali sana ungana nami katika maombi haya ya mwezi wa 10, ambayo si maombi ya kawaida tu kuomba kwa habari ya mwezi wa 10, ni maombi ya kuomba kwa habari ya robo ya mwaka inayoishia. Mungu atutie nguvu na Mungu akupe neema, upate zaidi ya mara nane, upate zaidi ya mara nane kama ambavyo okto ilivyo tafsiri ya neno Oktoba. Okto ilivyo tafsiri ya maana ya 8, 8, 8. Mungu akubariki sana sana sana, na tuombe. Baba uliye hai, mwema, mwaminifu, mwenye nguvu, asante kwa ajili ya wakati huu na majira haya ambapo Mungu unatupa nafasi ya kusimama katikati ya lango la mwezi wa 9, kufunga kutoka mwezi wa 9 na kufungua mlango kuingia mwezi wa 10. Umetupa neema, nami ninasimama kwenye haya malango ili kukushukuru na kukutukuza na kuachilia sifa na heshima mbele zako. Ni kipindi kingine ambacho Bwana unakwenda kuachilia baraka na uweza kwetu. Nami Mungu ninakusihi uturehemu, tusamehe dhambi zetu na makosa yetu, e Bwana. Utujaze Roho wako mwema na Roho wako wa neema, Roho Mtakatifu atakayetushindia na kutupigania usiku na mchana. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, futa kila ubaya, futa kila udhaifu, futa kila mabaya, futa kila ubaya kwa jina la Yesu. Kila udhaifu uachie, kila ubaya uachie, kila teso liachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mabaya yote ndani ya mwezi wa 10, udhaifu, ufidhuli, misiba, adha na shida, tunavikemea, tunavifuta kwa jina la Yesu. Oktoba haitakuwa na mapoza. Oktoba haitakuwa na mizigo. Oktoba haitakuwa na mateso. Oktoba haitakuwa na mabaya, bali Oktoba ni mwezi wa kutiwa nguvu ili kuhitimisha mwendo wa mwaka 2023 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Zamu hii ya 4 katika mwaka ninaiweka mkononi mwako Bwana, ukatupiganie, ukatutetee, ukatuimarishe, ukatutie nguvu watoto wako. Mtie nguvu mtazamaji na mfuatiliaji wa Bewisa TV, mtie nguvu e Bwana kila anayeamini pia, kwa jina la Yesu. Kila mradi, kila mpango, kila mkakati uliopo ndani ya mwezi wa 10 na robo ya mwisho ya mwaka huu, Mungu ninauweka mkononi mwako. Adui atapata, madumadu hawatakula, nzige na parare na kila ubaya havitapata, kwa maana upo Mungu ukemeaye. Wewe unasema nitamkemea yeye alaye. Mungu kemea sasa, Mungu kemea sasa yeye alaye baraka zetu za mwezi wa 10, yeye alaye habari za mwezi huu wa 10, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mkakati wa kuzimu, kila mpango wa kipepo hauna nafasi kuanzia sasa. Toka, achia, toka, achia, toka kwa jina la Yesu. Toka, achia, achia magonjwa yote, mabaya yote, laana zote, mipango ya kuzimu, toka, achia. Nguvu za uganga na ushirikina, toka kwa jina la Yesu. Magonjwa yaachie, magonjwa yaachie, mabaya yaachie, toka, achia, toka, achia, toka ndani mwake kuanzia sasa, kuanzia sasa, achia na kuamuru, achia Na adui, chochote ulichochukua ili kuleta uharibifu na mauti ndani ya watu wa Mungu, ninakunyang'anya, ninakunyang'anya kwa jina la Yesu, ninakunyang'anya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia, rudisha, achia, rudisha, achia, rudisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia, rudisha, rudisha. Tunarudisha baraka zetu za mwezi wa 10. Mwezi wa 10, sikia neno la Bwana. Ndani yako hakutakuwa na laana, ndani yako hakutakuwa na miungu itakayopata nafasi, ndani yako hakutakuwa na ushuhuda mbaya wowote utakaosimama ili kuturudisha nyuma. Ushuhuda wowote mbaya, achia, ninaufuta kwa jina la Yesu. Ndani yako hapana hofu, tutatenda kama wana wa Mungu, na kwa kuwa tu wana wa Mungu, basi hatuna roho ya utumwa iletayo hofu, bali tunao roho wa Baba ambaye kwake twalia Aba, yani Baba. Na kwa hiyo sisi tutarithi ndani ya mwezi wa 10, ndani ya robo ya mwisho, kwa jina la Yesu. Ndani ya robo ya mwisho tutatawala, tutamiliki, tutatawala, tutamiliki kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Mungu, ukatupe neema yako, ukatupe baraka zako, ukatushindie e Bwana, ukatupiganie e Mfalme, ukatupe neema yako, ukatupe nuru yako, tukaangaze, tukaangaze, tukaangaze na kubarikiwa katika kazi zetu, katika mipango yetu, katika ajira zetu, katika chochote ulichokikusudia kwenye maisha yetu. Hapana ubaya, hapana udhaifu, hapana ufidhuli tena, hapana misiba, hapana adha, hapana shida, kwa maana wewe uko pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya uweza wako. Sifa na utukufu ni kwako. Wewe Oktoba, sikia neno la Bwana. Tutafanya biashara ndani yako, tutauza, tutanunua, kwa maana hiyo haki tunayo. Wala hatutauziwa maji yetu, wala hatutauziwa kuni zetu, kwa maana Bwana mwoma Bwana ametufungulia, nao adui zetu hawana tena viganja vya kutukamata, wala mitego yao haipo tena njiani, imenasuka na tena imekatika, katika jina la Yesu. Wewe Oktoba, ndani yako wagonjwa watapona. Wewe Oktoba, wenye huzuni watafarijiwa. Wewe Oktoba, ndani yako wapo wasioamini watamwamini Kristo tena. Ndani yako huduma zitazaliwa na kukua, huduma zitainuka tena na kuongezewa nguvu. Ndani yako Oktoba, neema ya Mungu itakufunika daima. Hey, Oktoba, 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 sikia neno la Bwana. Tutapanda na kuvuna. Sikia neno la Bwana, tutafurahi na kushangilia, kwa maana haukuja tu kwa hesabu ya siku, bali umetoka kwa Bwana. Mwezi huu ndio aliofanya Bwana, nasi tutafurahia na kushangilia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sifa na heshima na mamlaka na enzi na utukufu ni kwako Mungu wetu, kwa maana unastahili na wala hakuna mwingine. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki sana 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 sana. Endelea kufuatilia Bewisa TV. Tafadhali share video hii ili na wengine wapate kubarikiwa kwa kile ambacho Mungu amekiruhusu kupitia madhabahu ya Bewisa TV. Mungu akubariki sana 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 sana. Tafadhali nifuatilie katika Instagram @Bewisa. Na ikiwa unahitaji mawasiliano, basi mawasiliano yangu yako chini katika maelezo ya video hii. Na Mungu akubariki sana sana sana, na neema ya Mungu iwe juu yako. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo sasa na daima. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana.